Kama ndio mara yako ya kwanza kutizama video zetu, basi uko mikono salama sana. Hii ni Geric Media Live ambayo inachangia tabasamu lako. Mimi ni CD from Tanzania, karibu kwenye Sports Highlights, na leo tuna mambo makubwa kwelikweli kwenye dawati la michezo. Jambo la kwanza ni kuelekea kwenye michezo ya nusu fainali ya ngao ya jamii. Mchezo wa mapema siku ya kesho ni Azam FC dhidi ya Coastal Union, wakati mchezo wa baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni utakuwa ni baina ya Simba na Yanga. Lakini waamuzi ambao watachezesha michezo hiyo ya ngao ya jamii tayari wapo hadharani. Tuanze na waamuzi ambao watachezesha mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Azam FC. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Ahmed Arajiga kutoka Manyara. Mwamuzi msaidizi nambari 1 atakuwa ni Janeth Balama kutoka Iringa. Mwamuzi msaidizi nambari 2 atakuwa ni Ali Ramadhan kutoka Zanzibar. Mwamuzi wa akiba atakuwa ni Nasri Sia kutoka Zanzibar, wakati mtathmini wa waamuzi atakuwa ni Victor Mwandike kutoka Mtwara. Huo ni mchezo wa mapema ambao utapigwa majira saa 10 kamili za jioni kwenye dimba la New Amaan Stadium pale mjini Zanzibar. Lakini mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu zaidi ni mchezo wa majira saa 1 kamili za jioni ambapo utahusisha watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, wote kutoka jijini Dar es Salaam. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Eli Sasi kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi msaidizi nambari 1 atakuwa ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mwamuzi msaidizi nambari 2 atakuwa ni Kasimu Mpanga kutoka Dar es Salaam. Mwamuzi wa akiba atakuwa ni Amina Kiando kutoka Morogoro, wakati mtathmini wa waamuzi atakuwa ni Sod Abdi kutoka Arusha. Kuelekea kwenye mchezo huo wa watani wa jadi Ubaya Ubwela dhidi ya Wewe Hauogopi, hawa hapa mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia mchezo huo.
Mi kwa majina naitwa Lucas au Mjuba, unaweza kusema au Mnyama au Ubaya Ubwela. Ubaya Ubwela unaendelea mpaka tarehe 11 tunapoingia pale fainali kuichukua ngao ya jamii. Yaani kesho mapema sana. Baba, kuna yule mtoto anaitwa Dibla Fernandez, mdogo wake Casemiro. Yaani kesho ni mwendo Ubaya Ubwela. Ndugu zangu wameakanyaga pabaya sana.
Kwa majina naitwa Saidi Mwanga, ni shabiki wa Simba Sports Club. Kwanza pale Simba tuna Inspector Karabushi Moh. Unampata huyo? Yaani huyo inspector wa ulinzi. Alafu pale kuna ukuta wa Eriko Berlin Conference. Ile show ndo Che Malone. Alafu kuna inspector. Yaani pale kabla hajapita ukuta, kabla hajapita ukuta, kuna mlinzi inspector. Anakagua kagua. Sasa nani anapita pale hivi? Alafu kuna Debora Fernandes. Yaani kesho kuna watu kesho watakufa na pressure hapo uwanjani.
Kwanza mi kwa majina naitwa Adamu. Mchezo wa kesho hapo mnyama anaenda kufa kama goli ngapi hivi nimkadirie? Kama goli 3 hivi, mimi namwachia goli 3. Kuna mwamba fulani hapo amechukua matuzo yote anaitwa Master Key Azizi. Kesho tunaua mtu. Alafu kuna mwamba fulani hivi anaitwa Jini. Wanajua nikisema Jini wanajua. Yaani nikisema tu Jini wanajua kwamba ni jini gani. Jini Baleke. Yaani kesho yapo hivi. Chuma 3 tayari.
Kwa jina naitwa Gaspar Mchagaa Boy. Nikizungumzia kuanzia mechi ya kesho Simba na Yanga, mtani lazima aumie. Mechi ya juzi tuliwaponza ile ile kupoteza poteza, tumebebwa sijui nini. Lakini sasa hiyo kesho hapo tarehe 8 lazima kiumane. Kuna Djigui Diarra golini pale. Kusahau katikati pale tuna viungo midfield wa kumwaga. Bila kusahau mwanangu kuna huyo Chama wanamsema. Yaani lazima waseme, nasema na kusema kweli yani.
Kwa majina naitwa Christian. Ya mechi ya kesho mimi kama Young Africans siwezi kuongea sana au kusema vitu vingi sababu kesho naonea huruma, sababu huyo anaitwa nani kocha yao sijui Fadlu Davids, naona kabisa anafukuzwa kazi sababu kuna yani jamani Yanga Day tumekuja kuangalia jana goli lile goli la Mudathir Yahya. Yani jamani, yani sijawahi kuliona, mimi sijawahi kuona yani magoli anafunga Messi, Ronaldo na yeye mwenyewe aliyofunga. Please naomba Gamondi tuwaonee tu huruma, tuwapige tu matatu, matano kwenye jezi tunaachia tu kwenye ligi.
Yes, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia mchezo wa nusu fainali ya pili wa ngao ya jamii utakaopigwa siku ya kesho majira ya saa 1 kamili za usiku kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lakini nikukumbushe tu timu zote nne ambazo zinashiriki nusu fainali ya ngao ya jamii ndio wawakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa kwa msimu wa 2024-2025. Simba Sports Club na Coastal Union wataiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, huku Young Africans pamoja na Azam FC wataiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa nyingine kubwa na njema kwa wapenda soka ni taarifa kutoka kwa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania bara TPBL, Mheshimiwa Almas Kasongo, akisema kuwa ratiba ya ligi pamoja na maboresho ya kanuni zipo tayari na ndani ya siku 2 mashabiki watapewa taarifa kupitia afisa habari wa bodi ya ligi. Aidha pia Almas Kasongo amesema kuwa viwanja ambavyo havina uwezo wa kubeba watu 3,000 havitatumika kwenye msimu wa 2024-2025, uamuzi ambao unalenga kuimarisha mazingira ya michezo kwa kuzingatia usalama na faraja ya mashabiki, lakini pia kuongeza mapato kwa club kwa kuvutia mashabiki wengi kuweza kuitazama michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Aidha pia mtendaji mkuu amesema kuanzia msimu ujao ni ruksa kwa vilabu vinavyoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kutumia viwanja vya Zanzibar kwenye michezo yao.
Hayo ndo makubwa katika soka siku ya leo. Mimi ni CD4 Tanzania, na kusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tufollow kupitia Instagram pamoja na Facebook, lakini pia subscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Geric Media Live, ujiunge na familia ambayo inachangia tabasamu lako.